Siku ya leo ni siku ya kuangazia masaibu ambayo wanapitia wanahabari wakati wa kazi. Je, ni masaibu yapi ambayo wanahabari wanapitia wakati wa kazi zao, na labda iwapo wanapita mipaka ama labda ni bodi zingine ambazo zinaingia katika mipaka ya wanahabari. Na siku ya leo basi tumeungana naye ama tumeungana na washikadau katika hii sekta ya wanahabari na hasa kutoka Media Council of Kenya ambayo tuna Victor Bwire atakuwa anatuzungumzia sana, ambaye ni meneja mkurugenzi katika Media Council of Kenya. Pia tuko naye hapa Maslin Nyambala ambaye pia ni ametoka katika muungano wa wanawake washirikishi katika hii fani ya wanahabari. Na pia upande mwingine wa studio tuko naye Anthony Ngare ambaye ni ametoka katika eneo ama katika kitengo cha UNESCO. Atakuwa anatuzungumzia pia zaidi kuhusiana na uhuru wa wanahabari na labda kabisa ni yepi ambayo wanahabari wanapitia. Na kwa sasa basi ningependa nianze kabisa na upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ambaye ni Victor Bwire, meneja mratibu katika Media Council of Kenya. Je, labda tukianza kabisa Bwana Bwire, je, ni nafasi ipi wanayo wanahabari katika jamii ili labda kuweza kuwafahamisha watu nafasi kikamilifu ya wanahabari ni ipi?
Asante Nicholas. Kwanza kabisa waandishi wa habari ni sekta ambayo ni muhimu sana katika ziada zote za national development, kwa sababu waandishi wa habari ukiangalia hata kwa katiba yetu inasema kwamba wako na nafasi ya kuweza kueleza wananchi wa Kenya ni nini inafanyika. Wanafanya ile watchdog, wanaangalia kwa niaba ya wananchi ni nini sana sana serikali ama mashirika ya public yanafanya, yanatumia resources za nchi namna gani, hivi ni kama kwa maendeleo ama inakuwa wasted. Vyombo vya habari na waandishi wa habari pia wana provide information kuwezesha Wakenya ama watu kwa jumla kufanya decisions ambazo zina affect maisha yao. Kumbuka kupitia vyombo vya habari utapata habari kama ile stock exchange, ni wapi unaweza kuinvest, ni nini inafanyika wapi, na nafsi za kama za shule, nafsi za kutafuta kazi. Kwa hivyo waandishi wa habari ama vyombo vya habari viko na ile role ambayo ni muhimu sana, na ndio katiba yetu section 34, 35 inasema kwamba waandishi wa habari wawe nafasi kubwa katika ile national development. Na hapo ndio sana sana manake hata ukiangalia globally zile ratings utapata nchi kama ile demokrasia ambayo iko na vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi vizuri, huwa demokrasia yake inakuwa. Manake vyombo vya habari vinapeana nafasi ya watu ku exchange information, ku exchange ideas, kulearn nini inafanyika katika sehemu fulani ya nchi ambayo pia sisi tunaweza pengine ku adopt na tuweze kujiendeleza. Ni taabu gani iko mahali fulani. Kwa hivyo that's why waandishi wa habari na vyombo viko na central role ya kuplay katika national development.
Na Bwana Bwire, umegusia sana hili swala la uhuru wa wanahabari na labda vigezo ambavyo wanavyo, lakini ningependa niende kwa mwenzangu ambaye ni Anthony Ngare. Ngare, labda manake Bwana Bwire hapa amegusia uhuru ambao wanao wanahabari, labda kisheria ni wapi mwisho wa wanahabari? Manake unatetea uhuru wa wanahabari katika UNESCO ndio, lakini ni wapi mwisho wa uhuru wa wanahabari?
Asante Nicholas. Kusema kweli, kazi ya wanahabari ni muhimu sana katika jamii, na tunajua kwamba yale mashirika ambayo yanahusia hasa uhuru wa wanahabari wanazingatia sana uhuru wa wanahabari, manake zile nchi ambazo zimezingatia uhuru wa wanahabari ndizo pia unaona zimeendelea zaidi, kama vile mwenzangu Victor amesema. Sasa katika tukirejelea sheria, unaona katika katiba yetu kipengele cha 34 kinapatiana uhuru wa freedom of expression, na tunasema kwamba kwa kimombo freedom of expression is the oxygen of democracy. Kama hakuna uhuru wa kujieleza, basi hata demokrasia yetu hapa nchini itakuwa kidogo imedhoofika. Kwa hivyo wanahabari mpaka wawe wanapatiwa haswa mpango mizuri, mikakati mizuri ya kufanya kazi yao vizuri kabisa. Manake ukiangalia katika katiba pia Ugatuzi imeleta mambo ya public participation. Sasa akina Wanjiku, akina Atieno, akina Anyango watahusikaje katika ugatuzi kwa kaunti zao kama hajui vile kama vile hajui mambo ambayo yanaendelea kwa nchi zingine, kwa kaunti zingine? Kwa hivyo wanahabari mpaka wapatiwe njia mwafaka, wapatiwe good environment to work for their work. Shida ni kwamba wanahabari mpaka wakuwe a bit proactive. Ndio unaona pengine kidogo unaona kama wanakanyagana na wenye na maofisa wa serikali ama wanakanyagana na wenye wako na sources of information. Manake kama vile madaktari wanachukua ile oath ya kutibu patients, wanahabari pia wako na hiyo mwongozo wa kuhakikisha kwamba jambo muhimu sana ambayo yanafanyika katika nchi yetu yanafikia watangazaji, wanafikia watazamaji wetu. Kwa hivyo wanahabari bora tu wanafanya kazi yao kulingana na sheria zilizowekwa, katiba, sheria za upeperushaji wa habari, bas wako huru kufanya kazi yoyote ile ambao inapaswa wafanye, bora tu wafanye vizuri na kulingana na sheria zilizowekwa.
Lakini Bwana Bwire, unahisi kwamba wanahabari duniani na hasa nikirejelea hapa nchini Kenya wamepewa hiyo nafasi kabisa labda kuweza kujaribu ama kuweza kuonesha ule uhuru wao katika kutekeleza majukumu yao? Nauliza Bwana Ngare.
Oh, ha.
Unahisi kwamba kuna wanahabari wamepewa nafasi ya kutosha kuweza labda kutekeleza majukumu yao katika jamii?
Kusema kweli wanahabari wa Kenya wamepatiwa fursa mwafaka ya kufanya kazi yao. Manake ukitazama kulingana na nchi zingine hata majirani wetu, haswa Kenya tumepiga hatua mbele sana, maana sisi ni viongozi katika hii region na tumepata chance mzuri sana kama wanahabari kufanya kazi yao. Manake ukiangazia kama cartoons zenye zinakuja kwa gazeti, kuna nchi zingine huwezi fanya mchoro wa rais, huwezi fanya mchoro wa waziri wa sehemu fulani, la huwezi ongea mambo ambayo tunaongea bila kuangalia nyuma, bila wasiwasi. So kwa hivyo hapa Kenya tumepiga hatua ile inataka sasa tuzingatie ni sasa tusifanye kuwa tuna abuse zile hatua, manake every right comes with responsibility. Sasa vile vile tumepata mwafaka, chance mzuri ya kufanya kazi yetu kama wanahabari, basi tufanye vile inapaswa, lakini pia tusipite mipaka, manake tukipita mipaka sasa ndio sasa shida zinaanza kuja kutukumba. Sehemu mashirika yanaanza kupeleka kotini na zinaleta kesi kubwa kubwa za defamation against the media houses. Lakini kwa sasa tuko sawa, lakini we must guard what we have. Manake sasa tukilegea kidogo hivi basi tutajipata tumerudi, tumepiga hatua rudi, tumerudi nyuma miaka 10, miaka 15. Kwa hivyo mpaka tuendelee kulenga mbele.
Naam, shukran sana Bwana Ngare. Ningependa Maslin, labda uweze kutupa uzito wako kwenye hili swala na hasa upande wa wanawake, manake wakati mwingi imesemekana kwamba na hasa hapa nchini Kenya, pia katika bunge letu tumeona kwamba idadi ya wanawake kwa wanaume haitoshi kwenye bunge, na labda katika hii taasisi ama tasnia ya wanahabari, labda nafasi ya mwanamke imezingatiwa vilivyo?
Ningesema ya kwamba nafasi ya wanawake kidogo tumejaribu, lakini si vile ipasavyo, ya kwamba there are efforts but they are not adequate, na we don't have enough women represented in the media so that yale mambo ambayo wanawake katika nchi ya Kenya wanapitia yanaweza kuangaziwa vile inapasa.
Naam.
To say that ukiwa newsroom inaajiri waandishi wa habari, inatakikana kiwango fulani iwe ya wanawake waandishi wa habari, na wakati kunakuwa na training tuwe tunatenga sehemu fulani kwa wanawake waandishi wa habari, kwa sababu tunaona ya kwamba katika ile upungufu wa uongozi, representation of women in the editorial boards, unapata ya kwamba mambo ambayo wanawake wanapitia hayapati ile adequate highlight katika media. So unapata ya kwamba kulingana na vile wanawake wana representiwa in the media spaces, Ndio vile wanakuwa limited katika all levels of governance, that is leadership. So the more we have more women represented in the media houses, leadership levels, the better the kind of coverage we will have about women.
Lakini wanawake wenyewe wanajisukuma kwa hicho kiwango.
Kwa sababu tuko katika nchi ambayo tunaweza sema ya kwamba ni patriarchy.
Naam.
Kwa hivyo ile patriarchy inafanya wanawake kila saa kile mawazo ya kwamba uwe uko pale uonekane, na ile attitude inatoka kwa society ya kwamba wanawake wako katika ile sehemu tuseme private spaces and not public spaces. Lakini niseme ya kwamba tuko na improvement kulingana na vile kumekuwa na vituo vingi ambavyo vinafundisha. Many institutions are now training more women and admitting them. Lakini ukiangalia the number of women ambao wako katika training institutions na wale wanaelekea katika media institutions na wanaendelea na wanafanya kazi huko, unapata ya kwamba kuna upungufu fulani. Lakini tukirudi katika yale mashambulizi ya wanahabari, tunapata ingawa mashambulizi ya wanawake kumekuwa na ile utafiti na shirika la Article 19 imefanya mwaka wa 2015 ilifanya utafiti kulingana na mashambulizi ya wanahabari Kenya, na imepatikana ya kwamba out of 58 male attacks, then there were 7 women. Lakini kama shirika cha wanawake wanahabari wa Kenya, na sisi tumefanya utafiti na tulipata ya kwamba mashambulizi mengi ya wanawake iko katika mtandao, ya kwamba a lot of online attacks upon women journalists, kwa sababu waandishi wa habari wako na ile representation, or we say footprints, digital footprints na representation on their Facebook, Twitter. Unapata ya kwamba katika ile kazi yao wanafanya, unapata ya kwamba watu wanaenda kuwashambulia katika online kulingana na kazi yao. Wanashambuliwa labda kwa sababu wao ni waandishi, wanashambuliwa ya kwamba wao ni wanawake, ama wanashambuliwa ya kwamba hao ni wanawake wanahabari. Na unaona ya kwamba inaangazia kulingana na, it reflects what we say, there is a level of which the way the society takes women. Utaona ya kwamba vile tunawaangazia wanawake wanasiasa hapa Kenya, the kind of portrayal that women politicians get. And then ya kwamba tena ile upungufu, limited coverage of women in other sectors. Na ninajua kuna changamoto kuwapata, lakini ni kazi ya kupunguza ile tunasema patriarchy in our society ndio itatatua shida hilo.
Naam. Naam, Maslin, tutakuwa tunazungumzia hilo swala kwa kindani zaidi pamoja pia na Bwana Bwire, tuweze kuangazia labda ni misingi ipi ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba wanahabari, usalama wa wanahabari umehakikishwa wakati wanaenda katika kazi zao, na pia vile vile ni mipaka ipi ambayo labda hawafai kupita, mtazamaji.
Yeah.
Na kutakuwa na wanahabari ambao wamehusika katika visa vya kutishiwa tishiwa maisha ama kuwahangaika sana wakiwa katika wakati wa kazi zao, na tutakuwa naye Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa, vile vile tutakuwa naye Rashid Ronald kutoka kaunti ya Kisumu ambaye pia amekuwa mwathiriwa. Tuangazie zaidi ama waweze kutupa hadithi zao kuhusiana na ni yepi ambao wamepitia wakati wa kazi. Lakini